Huyu anasema ni nini maoni yako juu ya da'wa ya Sheikh Aboud Muhammad Rogo, Allah mraham, jazakallahu khair. Awala, Sheikh Aboud Rogo ni muwahabi kama mawahabi wengine, ni mujassim kama mujassima wengine, ni mpinga maulidi kama mpinga maulidi wengine. Hilo la kwanza. La pili, huyu alikuwa amewazidi wenzake. Huyu ni salafi wale ambao huitwa salafiyatul jihadia. Salafiyatul jihadia wao ni watu ambao kwamba yani wana tashaddud, wana misimamo mikali ambayo kwamba iliyopituka mipaka. Watu wasiokuwa Waislamu wao hawaua makafiri kadha kadha na mfano wake. Kwa hivyo sisi hatuyafiki dawa ya namna hiyo. Lakini pia huyu bwana alikuwa ni mtu yani kuwatukana watawala na mfano wake. Na haya masala tuweke wazi hivi, sisi hatukatai kuwakosoa watawala ambao kama ni madhalimu, watawala ambao kwamba ni madhalimu, ambao kwamba wanadhulumu watu, una haki ya kuwakosoa, lakini kuwakosoa kwa namna ambayo kwamba ni nzuri. Usiwakosoe kwa namna, usiwatukane, yani usiwatukane, yani kuwakosoa kwa namna ambazo kwamba zitainusha hisia za watu, ama kwa namna ambayo kwamba waweza kusababisha vurugu na machafuko, yani ni hatari sana, ni hatari sana katika jamii, na wala hatuafiki mambo ya namna hiyo. Kwa hivyo hatuna shaka na kufaa kwa kuwakosoa watawala pale wanapokosea, kuwarekebisha, kuwanasihi na mfano wake. Lakini ama kuwatukana na mfano wake, kuleta maneno ambayo kwamba yatainusha hisia ama yatasababisha vurugu na mfano wake, kama namna walivyokuwa wakifanya hawa kina Rogo, watu wakauawa na nini, la, sisi hatuafiki. Lakini mambo mengine pia ambayo kwamba yamhusu huyu bwana, masala yale ya kulingania vijana kwenda kujiunga na baadhi ya vikundi vya kigaidi ambavyo kwamba vina nadi ya kwamba vinapigana jihadi, pia hili sisi hatuafikiani nalo. Sisi hatupingi mtu kuzungumzia masala ya jihadi, hapa tueleweke vizuri. Hatupingi mtu kuzungumzia aya za jihadi, hatupingi mtu kuzungumzia kadhia ya jihadi, kwa sababu ni kadhia ambayo kwamba iko ndani ya Qur'ani, aya ziko ndani ya Qur'ani. Ukisema tusizungumzie jihadi, maana yake hizi aya zifutwe. Hatuna shaka na hilo, wala hatulikatazi hilo. Lakini jihadi na dhawabiti zake, jihadi na shuruti zake. Jihadi si kila mmoja aweza kutangaza jihadi, la. Kuna watu ambao kwamba ni wahusika, ulamai, mamufti, makadhi na mfano wake. Wakishadurusu suala hivi vya hapa kunafaa jihadi, basi wanaweza kutangaza, lakini si mtu tu anaweza kusema. Ama haya makundi sijui kama Islamic State, sijui Daesh, sijui Shabab, sijui vitu gani, sisi hatuitakidi kwamba ni makundi ambayo kwamba yapo kwa ajili ya kupigana jihadi, la, bali sisi tuitakidi makundi ambayo kwamba yapo kwa ajili ya kuchafua Uislamu. Wa ila sasa hivi Waislamu wanauawa katika ardhi ya Gaza, ukanda wa Gaza, Palestine, Waislamu wanauawa, wanapigwa, wanaonewa, wanahitaji msaada, wanahitaji nusra ya namna yote, wanahitaji msaada wa kifedha, msaada wa kichakula, msaada wa kisilaha, msaada wa kijeshi. Yako wapi haya makundi ambayo kwamba yalikuwa yakijifanya kupigana jihadi? Yako wapi haya makundi yalikuwa yakijilipua na mabomu ndani ya misikiti, yakijilipua na mabomu katika masoko, yakilipua makanisa ya watu? Yako wapi haya makundi? Ndio mjue kwamba haya si makundi ya Kiislamu, wala si makundi ambayo kwamba yapo kwa ajili ya jihadi. Ni makundi ambayo kwamba yametumwa na watu maalum na yapigania ajenda za watu maalum, na yapo kwa ajili ya maslahi yao, hayapo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hayapo kwa ajili ya dini. Wa ila umeona ilipopotea, huyasikii tena. Dini sisi Uislamu hauruhusu kwenda kubomoa makanisa ya watu, la la la. Hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa akituma watu kwenda kupigana jihadi, akiwaambia la, mkiwakuta watu walio wanafanya ibada kwa makanisa yao waacheni. Huruhusiwi kubomoa kanisa, si katika mafunzo ya Uislamu. Wala Uislamu hauruhusu kuwaua watu walioko kanisani. Ama Uislamu kiufupi haumlazimishi mtu, yani kwamba Uislamu unamlazimisha mtu asilimu kwamba wao apigwe, la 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 la. Wewe umekinai na Ukristo, yalla. Umekinai na Uyahudi wako, yalla yalla. Uislamu haukulazimishi. Sisi tuna wajibu wa kulingania tu, tuna wajibu wa kukuhubiria, kukuletea mahubiri ya Mwenyezi Mungu na Mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ukiyakubali khairi ni yako, usipokubali utajuana na Mola wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyewe aliambia wewe ni mlinganiaji tu, hujapewa jukumu la kuwalazimisha watu. Kwa hivyo sisi hatuna jukumu la kuwalazimisha watu kimaneno wala kivitendo. Kwa hivyo umepata wapi wewe sheria kwenda kubomoa makanisa ya watu? Umepata wapi wewe kuwaua watu wakiwa katika makanisa ya watu? Umepata wapi sheria ya kwenda kujilipua na mabomu? Umepata wapi sheria ya kuvunja rasilimali na vitu vya watu? Kwa hivyo haya si katika jihadi. Taka jihadi iko Gaza kule Palestina. Ama huku watu kwenda kuteka ma supermarket, wakavamia ma supermarket, wakavamia mabanki, wakavamia maghala ya vyakula, wakavamia maduka, wakaiba na nini, kisha wakasema hii ni jihadi. La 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 la. Kwa hivyo ziko pande nyingi sana ambazo kwamba Rogo alikuwa ameenda wrong, alikuwa ameenda makosa, na sisi hatumwafiki. Kifupi hatuafikiani naye. Manhaji yake ambayo kwamba alikuwa nayo ni manhaji ambayo kwamba si sawa, ni manhaji ambayo kwamba ilikuwa iko batil na ilisababisha madhara makubwa sana katika nchi yetu ya Kenya. Ilisababisha madhara makubwa, ilisababisha manhaji yake ilisababisha uvunjifu wa amani, manhaji yake ilisababisha vijana wengi kupoteza, manhaji yake ilisababisha vijana wengi kuhamasika kuungana na makundi kama hayo ya kigaidi, yani na ilichafua Uislamu. Yani manhaji yake haikuutumikia Uislamu, haikuutakasa Uislamu, haikuusafisha Uislamu, bali manhaji yake iliutukana Uislamu, iliutukanisha Uislamu, ikafikia kiasi ambacho kwamba kuna baadhi ya sehemu wewe ukionekana namna hii umevaa kilemba hivi na ndevu namna hii yao, basi watu wanakuwa na mashaka na wewe, unakaguliwa na kuchunguzwa mara kumi kumi, sijekawa ni katika wao, sijekawa ni katika wale. Hali hiyo aliyopelekea ni manhaji yake. Kwa hivyo manahiji hizi ambazo kwamba zinawaingiza Waislamu katika matatizo, manahiji hizi ambazo kwamba zinawasababishia Waislamu kuto kufanya shughuli zao za kawaida kwa uhuru na amani, ni manhaji ambazo kwamba ni za batil, ni manhaji ambazo kwamba zatakana zipigwe vita. Na hizi zote si manhaji ya kisufi wala si manhaji yetu sisi watu wa tariqa. Hii ni manhaji ya kiwahabi, yani huu ni uwahabi, uwahabi wenyewe ndio huu. Kwa hivyo ukimuona Rogo na harakati zake nini, ndio uwahabi huu. Wengine tu huwa hawana ujasiri kama Rogo, sababu Rogo alikuwa jasiri, lakini wengine tu huwa hawana ujasiri kama Rogo na hujaribu kufanya fanya takia na nini, ushaona, kujificha ficha, sisi silala. Lakini uwahabi ndio huo huo, uwahabi ndio huo huo. Kwa hivyo manhaji hii ambayo kwamba alikuwa nayo Rogo ndo manhaji ya kina Muhammad Abdul Wahhab, ndo manhaji ya kina Ibn Taymiyyah na mfano wao. Wengine wanaweza kuitekeleza, wengine hawezi kufanya kuitekeleza. Kwa hivyo ni manhaji ambayo kwamba imetudhuru sana na imetusababishia madhara sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe nayo na atukinge na watu wa sampuli hiyo. Wallahu a'lam.